Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Siku ya jana bana alikuwa kwenye Zoom meeting na baadhi ya viongozi wa serikali wakiongelea miaka 60 ya uhuru, toka tulipopata uhuru, tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, mitazamo ya watu tofauti tofauti, mnafikiriaje? Je, tulikoanza na tulikofikia mnaonaje? Je, tunakoelekea ni pazuri au tunazidi bora tulikotoka? Unajua unaweza kama mnafurahia miaka kuongezeka, lakini ukiangalia maendeleo ya mlionao kwa sasa hivi na maendeleo yaliyokuwepo kipindi cha nyuma, labda anakuwa ni bora zaidi ya nyuma kuliko asili mlionayo. Sasa ilikuwa ni mjadala ambao uliopo, kwa sababu tunafahamu siku ya kesho tarehe 9 Disemba ndo Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Kipindi hicho bado inaitwa Tanganyika kabla haijaungana na Zanzibar kuitwa Tanzania. Ilipata uhuru. Sasa siku ya jana bana kulikuwa na Zoom meeting na watu walikuwa tofauti tofauti, viongozi walikuwepo, viongozi tofauti tofauti, walikuwepo msanii by the way alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye niweza kumuona, huyo ndo aliweza kuonekana akiwa pale anajaribu naye kutoa mchango wa miaka 60. Yeye akaongelea kwenye swala la sanaa na muziki ulikotoka na sasa hivi kipoje, vitu kama vile. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa shabiki yake moja hapa hivi ameweza kuposti, ameposti baadhi ya maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyaongea siku ya jana, akielezea mziki na akaelezea ni kiasi gani cha pesa ambacho yeye kwa mwaka huu kaweza kulipia serikalini. Yaani kodi ambazo kaweza kulipia kwa mwaka huu ni pesa nyingi sana kikweli. Yaani mpaka unasema kama da, hasa kama mtu anaweza kulipa kodi kiasi hiki, kijana ana shilingi ngapi? Unajua kibongo bongo huyu kijana kikweli anaweza kusema kwamba kashapiga hatua sana, yuko vizuri sana, pesa ipo. Kama mtu anaweza kulipa kodi kiasi cha pesa, basi ujue mwamba anajitahidi sana. Tanukuu maneno ya Diamond Platnumz machache ambayo aliweza kuongea siku ya jana kuhusiana na hii swala la miaka 60, basi kama tulipotoka na tulipo mambo yapoje na tunakoelekea. Diamond akasema kwamba alikuja akasema kwamba Diamond akasema kwamba miaka 60 ya uhuru kwangu mimi ina maana kubwa sana. Miaka 60 ya uhuru kwangu mimi ina maana kubwa sana. Nitazungumzia kwenye sanaa kwa sababu nimebezi sana huko, kulingana na mfumo sahihi na rafiki ambayo imejengwa na taifa letu tangu tulivyopata uhuru, imetudrive kwa namna nzuri sana, alisema Diamond Platnumz. Akaendelea kusema kwamba kitendo cha serikali yetu kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha mama imesaidia sana Afrika Mashariki na Kati. Kiswahili kinazungumzwa sio nchi yetu tu, bali ni nchi nyingi. Sio nchi nyingi, kwamba sio nchi nyingi inaipa kipaumbele kama sisi, hivyo kuipeleka kazi zetu kuuzika na kupata shows mbalimbali. Asa kwamba nilikuwa nafanya mahesabu hapa namna ya kimapato huu mwaka kwa kodi ambazo tumezichangia ni kama vile bilioni 1.7. Ni kiasi cha pesa ambazo Diamond Platnumz ameweza kulipa serikalini mapato, vitu kama vile unajua kulipia sima channel yake, kulipia Wasafi, kulipia manini, yani kodi ile amelipa mpaka leo hii tunapoenda kumaliza mwaka mwezi wa 12, amesema amelipa kiasi cha pesa bilioni 1.7. Anasema najivunia serikali imeweka mifumo sahihi, najiona mlipa kodi na ninachangia kwa namna moja au na nyingine. Diamond Platnumz, nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo yuko proud sana, anajivunia sana kwa sababu ni mlipa kodi mzuri, na anasema kwa mwaka huu toka Januari imeanza mpaka kufikia leo hii Disemba, kiasi cha pesa ambacho kalipa kama kodi ni bilioni 1.7. Bilioni 1.7. Hao ndo tunasema kwamba huu ndo Tanzania, hao ndo wazalendo, na sio wale mtu unakuwa unachenga kulipa kodi, unafanya nini unachenga, kwa sababu hiki ndo kinasababisha tunapata madawa. Mtu kulipa kodi ndo anasababisha kuwa na madawati shuleni, kwa sababu serikali haina hela. Yaani serikali hainaga pesa. Unajua, yani kifupi na serikali haina pesa. Pesa inategemewa, inatakiwa itoke kwa wananchi. Kwa hiyo itakiwa sisi tufanye kazi, pesa ipatikane. Wa serikali ndio ipate pesa na yenyewe iwe kwenye mfumo. Kwa hiyo serikali ishatengeneza system ya kwamba itakiwa tupitie njia, tukipitia njia, tukipitia njia hii tutapata pesa. Tukifuata, tukienda kwa mtu fulani kumwambia hiki kitu chako bana, itakiwa kulipia shilingi 5,000. Kwa hiyo yeye ndio atapata pesa, atapata pesa kwa njia hiyo, na sio vile ambavyo watu wanachukulia kwamba serikali ina pesa tu, pesa inatoka kwa watu, ndio hivyo mambo yanakuwa. Kwa hiyo Diamond yuko very, very, very proud kwa kuweza kuwa mlipa kodi mzuri, na ni jambo zuri sana kiukweli, ni jambo zuri sana. Unajua ukiwa mlipa kodi afu wewe mwenyewe una feel kitu fulani hivi, yani kitu kizuri, yani kwamba yeah, I say of course hapa mimi kiukweli nafanya kazi, yani unajua nalipa, ni mlipa kodi mzuri, nafanya hiki na hiki. Unajua hata serikali pia inaweza kukuongeza kwa kitu ambacho unakuwa unakifanya, unajua. Sasa Diamond baada ya kusema hivyo bana, yeye ni mlipa kodi mzuri, ameweza kulipa kwa mwaka huu kiasi cha bilioni 1.7. Naona na watu wengi sana wanaweza kumsifia. Kuna wengine wamesema kwamba unajimumbafai, kuna wengine wanasema kwamba acha kututishia. Kila mtu anaongea la kwake kulingana na mtazamo wake, lakini yeye kasema tu kile ambacho kaona kwamba Kiswahili chetu jamani, sisi lugha Kiswahili kimetufanya tunapata shows, tunafanya, tunauza muziki wetu, tunaenda mbali mpaka tunajikuta tunalipa hizo pesa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na yuko very very proud Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Huyu akaja kusema kwamba aisee, kwani wengine hawalipagi kodi? Mbona unajitangaza hivyo? Kuna watu wanalipa kodi zaidi ya hiyo pesa yako brother. Acha kujifanya wewe ni mlipa kodi mzuri. Basi kwamba nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane, tuone kama utafika hata mwezi wa 9. Atafika mwezi wa 9 mwakani. Basi kwamba aisee, haya bana, sisi ambao tulipa kodi tujuane hapa. Basi kwamba Diamond anapenda sana sifa. Wasa kwamba haituhusu sisi, hizo ni juu yako. Wasa kwamba huyo ndo Simba. Wasa kwamba wewe ndo umelipa. Wasa kwamba the only one rich artist in Tanzania, wewe ndo Diamond bana. Wasema nipe mkono tushindane. Wasa kwamba uelezee kaka, uelezee, maana hawakujui, kazi yao ni kupiga tu kelele, lakini wewe wajue ni best of the besties. Wanasema kwamba I say haya mambo mbona kama vile ni kujimwambafai jamani. Wanasema kwamba kwani lazima utuelezee sisi? Wanasema kwamba acha uzembe, kodi lazima ulipe, na mziki mzuri mashabiki tunahitaji, sio baba. Basi kama cha wewe umelipa nini kwani? Mnaongea tu, lakini kuna wengine ambao hawajalipa chochote kabisa. Wanasema kwamba hautoweza nijibu ni tamu. Sasa kwamba sasa ulitaka usilipe. Wanasema kwamba hivi wewe una akili kweli? Wanasema kwamba 1.7 billion. Ese jamaa na pesa sana. Wanasema kwamba kazi ni kumsifia tu huyo bosi wako. Kwa maana kama mtu ameweza kutoa 1.7 billion, manake anaweza kuingiza kwa mwaka zaidi ya hiyo pesa. Wewe anaweza kaingiza ni 4 billion, au akaingiza 5 billion au 3 billion, inawezekana. Kwa kama anaweza kuingiza kwa mwaka bilioni 3, na mwakani tena akaingiza bilioni 3, maana yake jamaa ana pesa, yuko vizuri sana. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapo kwa Diamond Platnumz baada ya kuelezea kwamba yeye anashukuru sana miaka 60 kwenye sanaa ulikotoka na ilikofikia sasa hivi kidogo mambo yamebadilika, na yeye ni mlipa kodi mzuri, kwamba amelipa kodi sasa hivi. Alikuwa anapiga hesabu za haraka haraka, amelipa 1.7 billion, kiasi cha pesa ambayo kalipa kutoka Januari mpaka Disemba ilipofikia leo. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.